Serikali ya kaunti ya Nakuru pamoja na shirika la wamiliki wa baa imetoa ilani ya wiki moja kwa kitengo cha magereza kufunga baa inayoendeshwa na kitengo cha mjini Naivasha. Wametaja baa hiyo kama tishio kwa biashara nyingine za vileo, kwani pombe yake inauzwa kwa bei ya chini mno ikilinganishwa na biashara nyingine za vileo. Wamiliki wa baa mjini Naivasha wameapa hawatalipa ada ya leseni kwa kaunti ya Nakuru iwapo baa hiyo iliyoko kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru haitafungwa. Kitengo cha magereza kilifungua baa hiyo mwezi uliopita na inauza pombe yake kwa bei ya chini mno, hatua ambayo imeathiri biashara ya baa nyingine katika eneo hilo.
Kwa showground ambayo ilikuwa protected na KDF. Sasa wale tu wanabiashara ambao nitawaita walagai wamekuja hapa kwa prison na wakafungua. Pombe ya Defco inafaa iuziwe jeshi peke yake. Ile baa mahali imewekwa kwa barabara na kazi yake ni kutarget raia.
The bar owners in Naivasha are being hurt by this. They have called the county and even threatened not to pay their licenses. There will be a loss of so much revenue within Nakuru County.
Ile kitu ingine nitasema kwa gavana wa Nakuru Susan Kihika, hatutaweza kulipa license kama hiyo klabu itaendelea hapo. Either wauze pombe zenye inauzwa zingine za brewery, wakatiwe license kama vile sisi wenye biashara wanakata. Na hiyo tumesema hatutakata license kwa sababu hatutaweza. Sisi ndiye tunalipa kodi wakati tunaletewa pombe na brewery, tunalipa tax, tunalipa license kama haitashughulikiwa. Na wenye tumekaa nao kikao wale wametuambia by Thursday hiyo kitu itakuwa imeshughulikiwa. Hivyo tuambia watu wa kaunti kama itaweza kuwa imeshughulikiwa, license hatutalipa. Sina lingine.
Wafanyakazi wa umma watalazimika kusubiri zaidi, kwani kwa sasa serikali haina mpango wa kuongeza mishahara yao kutokana na hali ngumu ya uchumi. Kulingana na Tume ya Huduma kwa Umma PSC, hali ya utata wa fedha